Naitwa Mkundi. Right now niko hapa, tutaka tuelezee issue fulani hivi, tutaka tuingia kwenye studio ya Misinu, tumuone kijana young producer ambaye anafanya makeke ndani ya Bubiki. So right now, yeah, you have to follow me ukaone manuva yote. So right now follow me. Just follow me, nifuate ukaone majiko yalivyokuwa na yanayofanya mambo yake. Okay, thank you. Tunaingia maeneo, mjengo ndo huu, au sio? Kama kawaida, just come man. Ndio nimeingia hapa, ndo maeneo yenyewe haya, si unajua tena. So this is the house, man. I mean the place whereby everything can be raised up. Odi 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 odi. Odi.
Karibu.
Oh, ni aje babu?
Karibu, karibu, karibu.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Shwari, ishu vipi? Kama kawa.
Good, good. Tupo bana.
Au sio?
Eh.
Wewe ndio Misinu mwenyewe au sio?
Eh, ndo Misinu mimi mwenyewe.
Yeah, the best of producer, man. So tunaingia maeneo au sio?
Eh, karibuni.
Okay, haina noma, okay. Niingie na viatu nivue.
Huo huo
Ah, ai bwana, haina noma mwanangu. Okay, so tunaingia Unyamwezini nini, sijua ile tukacheki mapishi mtaani au sio? You are welcome. Naona watu wote wanafikia maeneo ya hapa wakija kutengenezewa manuva. Yo, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Shwari. Poa vipi?
Karibuni bana.
Safi.
Issue vipi?
Ah, kawaida ndugu yangu.
Ah, nadhani tumekuja leo kuangalia studio ya Misinu. Inaitwa Misinu Record. So nimeona bwana mtembelee, ni mmoja mshikaji, manuva yake anafanya ndani ya maeneo haya. Okay, so nahisi ushirikiano wa kutosha, au sio? Mambo vipi mzee?
Salama kabisa.
Kwa majina yako unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Misinu.
Ah, Misinu.
Eh, Robert Misinu.
Robert Misinu.
Eh.
Ah, okay, so hii idea umepata lini mzee ya kuwa producer na kufanya manuva haya?
Yaani hii idea nimeanza toka 2017.
Ah, okay, long time.
Eh, nilikuwa nasoma nipo UDOM hapo.
Ah, Dodoma. Eh?
Eh, Dodoma.
Au ukiangalia manuva ametoka Dodoma yanakuja kufanya vitu Bubiki. So Bubiki, alright, naona ni katika kijiji kidogo lakini kinatoa mambo makubwa. So just don't worry, man. If you follow this, man, you got to say many things yo. What up, what up? So hebu tuambie mambo yako unayofanya ni studio yako ipoje?
Studio yangu kiaje, yani sijakuelewa hapo.
Ah, namaanisha kwamba program zako za kurekodi music ipoje yani? Umesababisha?
Sasa.
User Robert hapa. So Misinu, wewe katika mishemishe zako za kuproduce, je, mko wangapi?
Eh.
Kuna mtu ameshika mkono au ni wewe mwenyewe peke yako unajiendesha?
Ni mimi mwenyewe kabisa ndo waga na produce, mimi ni producer mwenyewe, naingiza vocal mwenyewe, kila kitu nafanya mimi mwenyewe.
Ah, okay. Kwa hiyo ina maana vifaa vyote hivi mwenyewe umejikakamua kama kijana, umeamua utengeneze vitu kama hivi ili kuwafanya watu wasikike katika media mbalimbali, si ndio?
Eh, kwa sababu mimi lengo langu kabisa ni kuinua na vipaji vya vijana.
Okay.
Kuna vijana wengine unakuta wanajua kuimba sana, lakini sasa ile hela ya kuweza kwenda studio nyingine kwa labda arekodi anashindwa kutokana na umbali, kama vile.
Ah, sawa sawa. Dah, nimeona kuna mtu hapa. Huyu nani huyu?
Huyu ndo msanii amekuja, ndo namuelekeza elekeza hapa,
Ah, okay. Kwa hiyo pia unafundisha muziki.
nafundisha music,
Ah, okay. Oa, mambo vipi?
Mambo poa.
Issue vipi?
Safi.
Unajiita nani katika jina la kisanii?
Najiita Tundu Boy.
Tundu Boy.
Ndio.
Ah, ushawahi kurekodi ngoma yoyote au bado?
Tayari.
Ah, ngoma hiyo inapatikana katika mitandao ya kijamii au bado hujaipeleka huko?
Bado sijaitupa huko.
Ah, okay. Una WhatsApp nini?
Ndio.
Ah, okay. Basi poa, haina noma. Okay, naona producer una mambo fresh hapo, unafanya nini hapa?
natengeneza beat hapo ya beat ya gospel fulani hivi.
Ah, ya gospel.
Eh,
Kwa hapa ni aina gani ya madini yanatokea hapa?
Yaani mimi napiga muziki aina yote.
Mm. Okay.
Iwe asili, maanake kama Wasukuma wanapenda muziki ya asili, sawa.
Okay.
Kuna muziki wa Bongo Flava napiga, kuna singeli napiga, kuna R&B napiga, ya maanake kama nimeshasema ni gospel na penyewe napiga.
Okay. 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 Eh.
Kwa hiyo muziki aina yote yani nafanya.
Ah, vizuri sana. Sasa hongera sana kwa hilo. Nipe gwala.
Asante sana.
Okay, na noma.
Karibu.
Hii ni nini?
Hiki ndio kinanda kinachotumika nani kama kutengeneza beat, ndio naunganisha nani na kompyuta.
Ah, okay, hongera sana.
Kwa hiyo ni masuala yangu haya.
Ah, basi okay, na noma. Wewe pambana. Ah, sasa wewe kama producer, najua siku hizi maproducer wengi huwa wanafanya recording pia wenyewe wanaimba. Je, wewe vipi, wewe unaimba?
Waka naimba.
Ah, kuna ngoma yote ambayo ime be released?
Nimeshatoa tena, kuna ngoma leo ni mpya kabisa.
Ah, okay.
Inahusu Mama Samia kama kumpongeza yani.
Ah, kumpongeza mama.
Kumpongeza ndio nimeitoa leo.
Okay, sawa sawa. So hiyo ngoma inaitwaje?
Inaitwa Misinu Bendi song ni Samia Suluhu.
Ah, asante Mama Samia Suluhu. Mimi mwenyewe katika sasa hivi nimeona kitu kama hicho. Sasa hongera sana.
Asante, karibu.
Okay, na noma.
Jisikie uko huru yani.
Ah, okay, na noma. Ah, sasa je, unapata changamoto yoyote katika uendeshaji wa hii studio yako?
Changamoto ninazozipata tuseme labda umeme, ukataji wa umeme.
Ah, inakuwaje ukataji umeme ndio changamoto?
Kutokana na labda hali ya hewa, mawingu.
Okay. Sasa umeme unakatika, eh? Wewe unapata changamoto ipi?
Yaani changamoto maana yake huwezi kumrekodia mtu kwa sababu kuna mambo ambayo nahitaji sasa hivi nije ninunue nani as a source of energy.
Okay, kama sola nini?
Solar.
Sola kwa ajili kikata nini sana nafanya unyama kama huo.
Ndio hivyo.
Ah, wewe vipi?
Hivyo
Ah, fresh I say.
Wewe nani?
Mimi nimekuja, si unajua MISINU Studio ndo kila kitu hapa. Kwa mimi ni mwigizaji.
Okay, sawa sawa. Ah, mwigizaji.
Ya, naigiza ma filamu kama yote na hiyo ndo production yetu hii hapa. Kwa sana tu.
Ah, okay, that's good. That's cool. Pia mnafanya video production hapo.
Tunafanya ndo hawa ndo nimeshawadhamini kwenye studio hii, ndo
Yaani ndo anamaliza kila kitu.
tunatoa nani, mfano kama sasa hivi nimeshawadhamini inaitwa Bubiki Art TV, ndo waigizaji wa filamu, comedy, kila kitu.
Okay.
Ndio maana mpaka sasa hivi kwenye YouTube wana movie kama karibia kama 10 hivi,
Ndio.
10, 10, 10 na kitu hivi.
kama vile 10 eti.
10.
Kwa hiyo kuna movie inaitwa kuna movie ya kwanza.
Kuna hukumu ya mapenzi, kuna kibaka mzoefu, kuna ndoa za utotoni, si ndio? Nadhani nyingine nyingi, nikae upande gani? Nyingine zipo nyingi kwa ujumla nyingi sana.
Zipo nyingi tu.
Production yetu inaendelea na sawa
Kwa hiyo
I say, hongereni.
huyu hawa vijana kama washikaji zangu, kwa sababu nimeshawadhamini wana kipaji, na ukiangalia ile nani kwenye YouTube maigizo yao yapo vizuri.
Okay, sawa sawa.
Ndio maana mimi nimeona kwamba wapo vizuri, kabidi nifanyeje, niwadhamini. Ndio maana tunatengenezea kwenye studio yangu hapa movie kama tulivyosema.
sawa sawa,
Okay, kwa tuseme zile biti zote ambazo zinazosikika katika movie zao hawa Bubiki Arts Group, huwa wao ndio unazozitengeneza.
anamaliza yeye kila kitu,
Ndio anatengeneza mimi ndio
Na studio ndio hii hii.
hapa ndo kila
hii.
Jikoni.
kitu.
Ah, okay. Sasa hebu nikuulize, ni wasanii gani ambao umeweza kuwatoa wametoka katika studio hii ya Misinu Record?
Kuna Dogo Sele
Okay.
anaitwa Sele Maujanja.
Sawa.
Kuna mwingine na mke wangu anaimba Mrs. Misinu.
Ah, nao wanaimba.
Yeye anaimba.
Aisee, hongera sana.
Mfano kama sasa hivi kuna wimbo tumerekodi naye, tumepiga collab.
Ndio. Okay, hebu unaweza kutuwekea tu tusikilize.
Yaani
Ah, kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Bubiki Art TV, so right now na pia Misinu Studio tuko hapa tunajibu kwa hoji. Unajua hawa ndio wanaofanya watu wawe wakubwa. Ukimsikiza sijui Diamond, ukimsikiza sijui Harmonize, ukimsikiza sijui Alikiba na wengine wengi ambao wanaoonekana sasa hivi, basi wengi huanzia huku chini.
Ila wao hawajulikani. Lakini sasa sisi tumeamua katika pitapita zetu tumeona bora tuje tuwahoji ili waweze kutupa taarifa zao, changamoto, mafanikio na kadhalika, ili mambo yao nao yaweze kwenda vizuri. So hii ni Misinu bendi mnaisikiza kama hivyo, yeye akiwa akishikana na mke wake aitwa Mama Samia. So right now have listened it, okay? So it's me your host Mkundi. Thank you.
Hatari bwana. Unajua ngoma hatari sana.
Huo wimbo ndio nimerekodi na mke wangu.
Yeah. Okay.
Naitwa Mheshimiwa Samia Suluhu.
Sawa sawa.
Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, tunakupenda mama, tunakupenda mama, tunakupenda, asante, asante, asante. Tunasema asante, tunakushukuru mama, tunashukuru baba, miundombinu ipo, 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 huduma za afya zipo, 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 tangi ipo, yapo, vipo, maji yapo.
Okay. Thank you, thank you, thank you so much.
Yapo. Mama
Kama mlivyosikia na mnavyoona hapa kijana Misinu anafanya vitu vingi. Kikubwa kwamba hii studio inapatikana wapi lazima uijue. Sio unasikiliza tu unaona mavideo mbalimbali. Hii studio inapatikana Bubiki. Kama kutoka Shinyanga kuelekea Mwanza, katikati hapa utakuta na kijiji kinaitwa Bubiki. Maganzo, Migumbi, Mipa, Bubiki. Hapa ndiyo studio ipo. Usio na kazi kubwa ya kuelekea labda Mwanza kwenda Dar es Salaam na wapi. So nahisi hata hapa pia ukija hapa utafanya vitu vizuri, umeelewa? Hii studio ni nzuri, wasanii wengi wametokea hapa. So mimi naweza kampa hongera sana dogo kwa kufanya vitu ambavyo vizuri. So right now you feel so good man. So tuko bado tuko ndani ya studio ya Misinu Record. Mr. Misinu, mambo gani ambayo unafikiria baada ya miaka 3 ijayo katika studio yako hii ya Misinu itakuwaje?
Kwanza hii studio nitafanya uboreshaji wa hali ya juu sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kazi imeanza kuizoea sana tena sana.
Sawa sawa.
Na mimi sawa, mimi kwa kweli
Ndio.
nimesomea mambo haya ya muziki pamoja na mambo ya walimu, lakini mambo ya muziki nayapenda sana.
Ndio. Sawa sawa.
Tunajishirikisha kwenye mambo ya walimu huku na nini na mambo mengine unafanya.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu tunajua vipaji ndio kila kitu.
Okay, sawa sawa. Aisee, hongera sana. So, hebu naomba nije nione sehemu ya vocal kidogo ya kutia vocal huko.
Sema ya vocal ni kwa nyuma.
Ni huko eh? Ah, okay. Okay, hii ndio sehemu ya kutia vocal. Yaani hapa ukiona watu wote maarufu duniani wanaingia chumba kama hiki. Hiki chumba sometime unaweza kutoka hata jasho la damu. Jasho la damu la kutoka. Macho yanakutoka utafikiri umepigwa ngumi na mandonga. Kwa hiyo ukija huku uwe mstaarabu, usimwone mtu njiani anasikiza ngoma ukasema ah, umshikaji mbona easy. Ukija huku mwenyewe utaona wizi wake uko wapi. So this is a mic. So right now nipo hapa nakula vitu hapa. So right now, right now, let's do right now, come on. Right now, let's do right now, come on. Right now, let's do right now, come on. Yo, yo, everybody knows my name, knows my name. Everybody knows my name, knows my name. So right now, okay, right now, kama hivyo yani, mimi sio msanii, kwa hiyo najaribu jaribu hivyo hivyo ili mambo yawe fresh. So huko ndio sehemu ya kutia vocal kwa studio yetu hii ya Mia Misinu ambayo iko Bubiki Village. Okay, Misinu. Pia na maswali mengi ya kuuliza.
Wewe kama producer ambao unaambia ambao ni profession yako pia ni mwalimu, si ndio?
Eh.
Unaonaje mambo yako yanavyoenda tangu ulivyoanza 2017 mpaka sasa hivi?
Yaani mambo yanaenda vizuri sana kwa sababu ndoto yangu ambayo nilikuwa nimepanga kuja kufungua nani studio
Ndio. Ndio.
ndio yameshatimia.
Okay, sawa sawa. Wewe kama msanii producer kwenye social media unajulikana kama nani?
Kwa social media najulikana kama kwa WhatsApp, kwa Facebook najulikana kama Robert Misinu.
Okay.
YouTube account yangu inaitwa Misinu Studio.
Sawa sawa.
Kama nilivyowaambia kuna account nyingine sasa ndo kuna watu nimeshawadhamini kwamba nani kuna account inaitwa Bubiki Art TV na yenyewe ndo maigizo ndo tunatupia humo.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Maana yani nasisitiza kusema kwamba Bubiki Art TV ni waigizaji bora, ndio nikaona kwamba ni wadhamini kwenye studio yangu. Ndio maana mtu akitaka kujua nani mambo ya filamu kudownload filamu kali, andika Bubiki Art TV, utaona movie, mtiririko wa movie nyingi sana. Alafu pia nani usisahau kusubscribe kwenye channel hiyo ya nani Bubiki Art TV pamoja na Misinu Studio.
Sawa sawa. Okay, jaba WhatsApp namba yako ngapi ngapi?
Namba yangu ya WhatsApp ni 07 57 25 21 97.
Unaweza kurudia tena ili watu waweze kupata kwa urahisi.
Nani naweza nikarudia ni 07 57 25 21 97.
Ndio. Okay, asante, asante sana kwa ushirikiano wako. Mimi kama hosti Mkundi hapa naweza kusema kwamba ndugu mtazamaji, ni moja ya hawa wasanii wanaopatikana katika Bubiki. So naweza kusema kwamba usisahau kutufuatilia sisi wasanii kwa kuandika Bubiki Art TV katika YouTube yetu channel ambayo utapata maigizo, vichekesho. Pia tunatoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya elimu kama matokeo, ili mradi tuweze kufika lengo letu. Na imani talent is better than anything. So talent is born with, yaani umezaliwa nacho. You have to do many things in order to make something better tomorrow. Wanasema hakuna mafanikio bila kupata challenge. So hata sisi pia katika Bubiki tuna challenge nyingi ambazo kamera hatuna, tunatafuta kamera. Kwa hiyo tunaomba kama yote tutakao tusikia, kutufuatilia, tunaomba tudhamini, njoo tu Bubiki hapa, tuko tunapatikana katika halmashauri ya Kishapu, Shinyanga. So ni mimi your host Mkundi. So right now I don't have anything to say but na kupa big up man.
Asante kabisa, yani nipe tano.
Nipe gwala. Swali mapacha. Dogo, komaa au sio?
Nice.
Pambana man, unajua vipaji ndio vinapoanzia huko.
Hapa ndo jikoni, hapa ndo jikoni.
Haina shida.
Eh.
Usisahau tu kusubscribe kwenye channel yangu sasa, Misinu Studio.
Bye. Thank you so much.